Baada ya hapo kufunga ndoa nilikaa hapo, lakini muda sikuweza kubeba mimba haraka, lakini mambo yote tunamwachia Mwenyezi Mungu, maana ndiye anayeumba.
Ilimchukua zaidi ya miaka 7 tangu aolewe ndipo akabahatika kupata watoto wawili pekee, na hii ni baada ya kuhangaika kwa muda mrefu.
Kwa hiyo hata na mimi hata nilivyokuwa nao nilikuwa najiona kama nimesimama imara.
Maisha ya Justa Jonas Mtembei, mkazi wa manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, yamegeuka kuwa simanzi isiyoelezeka baada ya kuwapoteza watoto wake wote wawili kwa siku moja, kama anavyosimulia.
Ilikuwa siku ya tarehe 17 mwezi wa 4 ambao wanangu walikuwa hata hawaumwi wala hawajaugua sehemu yote ile. Nikaona nyumba yote inaanguka, ndio majirani wakawa wamekuja, ndio wakaweza kupata, yani zoezi ndio likaweza kuendelea kuweza wataokoaje miili hiyo. Tayari watoto wa wanangu walikuwa wameshapoteza maisha.
Justa anasema amekutana na mtihani wenye simanzi kubwa ndani yake, kwani hakuamini kama inaweza kutokea akawapoteza watoto wake wote kwa siku moja, huku akieleza kuwa mtoto mkubwa alikuwa na miaka 12 na mwingine akiwa na miaka 10.
Nilikuwa nimesharidhika na hao watoto wawili, basi ikasema kama ni mapenzi ya Mungu ni wao wawili. Hata jinsi walivyoondoka wote wakati mmoja, kwa kweli yani ni pengo kubwa sana, ni kidonda ambacho nilikuwa nacho ndani ya moyo, na mpaka sasa hivi bado sikujua kabisa maisha yangu yote kama inaweza katokea hivi kwamba mimi ningeweza kuzika wanangu. Mimi maisha yangu yote nadhani kama hata kawaida una mzazi unategemea kwamba mtoto ndo akuzike.
Mwandishi wa AyoTV Lameck Richard amekaa naye kwenye exclusive interview akisimulia kwa kirefu maisha aliyoyapitia na hali yake ilivyo kwa sasa.
Mimi kama jina yangu naitwa Justa Mtembei, ni mkazi wa hapa hapa mtaa wa Anyama, kata Kibeta, manispaa ya Bukoba. Kama ulivyokwisha kutangulia kusema, mimi ndo mama mzazi wa wale watoto waliopoteza maisha. Kwa kweli siku hiyo ilikuwa ni siku ambayo ya tukio moja ambayo sitaweza kuisahau kwenye maisha yangu. Ilikuwa siku ya tarehe 17 mwezi wa 4 ambao wanangu walikuwa hata hawaumwi wala hawajaugua sehemu yote ile. Siku hiyo kulikuwa kuna mvua inanyesha. Kwa hiyo ikawa ameamka saa 11, akasema niamke nianze kujiandaa, wanangu wanaenda shule. Huyo wa kike ambaye ndo alikuwa anaitwa Elizabeth Edmund alikuwa anasoma darasa la 6 hapo shule ya msingi Kashabo, na mdogo wake alikuwa anaitwa Edwin Edmund darasa la 4 shule ya msingi Kashabo hapa manispaa ya Bukoba. Basi kwetu tulikuwa tumelala vizuri siku, nikawa niko najiandaa nachemsha maji mwanangu wa kwanza, tumeamka wote wawili tunaongea, akawa maji yamechemka ya kwake, akawa ameingia bafuni kuoga. Punde sio punde, muda mrefu, wakati na ameingia bafuni kuoga, huyu mdogo wake alikuwa bado amelala, akasema tamamsha baadaye akimaliza na huyu niamshe chemshe chai wanywe, tujiandae, mvua ikikatika kidogo waende shule. Basi sasa wakati huo ndo maji yake yamechemka, ameyapeleka bafuni, anaanza kuoga. Mimi nibaki hapa nachemsha chai ili akimaliza kuoga niamshe muda wake wanywe chai. Nikashangaa ghafla tu naona ukuta wa perfect, yani nikaona nyumba yote inaanguka. Nikaona tunautoka ukuta wote unashuka. Sikujua kwanza kama ni ukuta wa perfect mizani labda ni tetemeko ndio limetokea, lakini sikujua ni kitu gani, maana niona nyumba yote imeshatumia, yani matofali yameshanifunika mpaka kwenye miguu. Sioni nyumba, sioni chumba, hakuna mtu ambaye namuona, ni udongo tu. Basi nikapiga yowe kubwa na kashangaa kitu gani kimetokea. Mimi mwenyewe nilifukiwa kidogo tu, kazi nilikuwa nimekaa hapo ndo kapangile alikobaki akajaangukiwa. Napiga yowe hivi, napiga yowe, naita wanangu sioni. Naita Eliza aliko bafuni anaoga, naita Eliza, sisikii sauti hata mtoto. Kuangalia chumba cha watoto kwa melala, sioni mtu. Ni ukuta tu ndo yani unaonekana na maji yanapitiliza ndani. Kwa kweli kitu kilikuwa cha ghafla, mshangao mkubwa, nikapiga yowe. Napiga yowe naanzia wapi kutoka nje kuja kuita jirani huyo anaitwa Mafadi, na yeye anatoka nje anapiga yowe, anasema na yeye amemkuta kama ya kwangu, na yeye nyumba kumbe tumeangukiwa wote kwa pamoja. Ndio fahamu ukaja, kumbe ni ukuta ndio uliodondoka. Mimi zani hisi labda tetemeko. Kuliweza kutoa kitu chochote kile ndani, ndio majirani akawa amekuja, lakini wakati huo muda bado mvua inanyesha, mvua kubwa ilikuwa kubwa kweli, na majirani waliweza kutusaidia, ndio wakaweza kupata, yani zoezi ndio likaweza kuendelea kuweza wataokoaje miili hiyo. Tayari watoto wa wanangu walikuwa wameshapoteza maisha.
Wale watoto walikuwa na umri gani?
Huyo mkubwa alikuwa na umri wa miaka 12, huyu mdogo alikuwa na umri wa miaka 10. Walikuwa tofautiana muda wa miaka miwili miwili.
Unaweza ukatukumbusha kwa ufupi labda maisha yako yalikuwaje, uliingia kwenye ndoa labda mwaka gani na umechukua muda gani kuwapata hao watoto?
Tangu tumefunga ndoa na mume wangu ilikuwa tangu mwaka wa 2007, mwezi wa 8.
Kwa hiyo lakini kwa mimi sema ni mpango ya Mungu, siwezi kujua kwa sababu baada ya hapo kufunga ndoa nilikaa hapo, lakini muda sikuweza kubeba mimba haraka, lakini mambo yote tunamwachia Mwenyezi Mungu, maana ndiye anayeumba. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa muda huyu ukawa nimemzaa 2014. Kwa hiyo ilikuwa ni muda ulikuwa nimechukua muda, lakini akasema ni mambo ya Mungu mwenyewe. Na nilipofika Mungu ni mwaka 2014 mwezi wa 5 ndio nimejifungua huyo Elizabeth Edmund huyo. Na baada ya hapo kwa miaka miwili mwa 2016 nikawa nimezaa mtoto mwingine huyo wa kiume anaitwa Edwin Edmund.
Na baada ya hapo kuanza kuongeza watoto wengine?
Baada ya hapo nilikuwa sana sijaongeza watoto wengine. Na yenyewe tunasema ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo nilikuwa na hao wawili tu. Nasema kwa kweli ni asili kubwa kwa sababu ndio nilikuwa nawategemea na muda ambao nilikuwa nimekaa sijawapata, Mungu akawa amenijalia. Kwa hiyo hata na mimi hata nilivyokuwa nao nilikuwa najiona kama nimesimama imara. Maana nilikuwa nategemea wao, kwanza nikisema hawa nilikuwa nimesharidhika na hao watoto wawili, basi nikasema kama ni mapenzi ya Mungu ni wao wawili. Hata jinsi walivyoondoka wote wakati mmoja, kwa kweli yani ni pengo kubwa sana, ni kidonda ambacho nilikuwa nacho ndani ya moyo na mpaka sasa hivi bado ninacho kidonda hicho, yaani nikipiga hivi hata kufumba fumbua naona kama bado yani ile sura siwezi kupotea tu kirahisi rahisi ndani ya moyo wangu. Ni mtu ambaye alikuwa anaamini sana Mungu na mpaka sasa hivi bado namwamini Mungu. Kwa hiyo nikasema yeye Mungu ukifika muda wake ndiye anayejua. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu hata alipokuwa amefika muda wake akawa ameweza kunipatia watoto. Na tazama sasa kama hivi ambayo sikujua, basi ameamua kuwachukua, nasema na wameondoka wote tena kwa wakati mmoja, basi nimemwachia Mwenyezi Mungu, japo ni kidonda ambacho nibaki nacho ndani ya moyo, lakini sina jinsi.
Maisha yako yamekuwaje tangu hilo tukio limetokea mpaka leo?
Sasa hivi takriban miezi miwili kama na nusu ndio imepita. Lakini kwa kweli maisha yangu ndio kama hivyo, lazima utarudi nyuma. Maana mtu kama ulikuwa umeshakuwa na nyumba yako na maisha yako yanaendelea vizuri, kwa hiyo lazima nyumba haipo, watoto hawapo, kila kitu kimepotea, kimeteketea, yani kimesambaratika, hakuna kitu. Kwa hiyo na sasa hivi nilipo hapa ni kwa msaada wa watu, ni kwa majirani ndio walishika mkono, nahifadhiwa kama jirani. Nyumba unavyoona kama hivyo, nyumba yote hamna uwezo kaishi tena pale. Kwa hiyo kwa msaada wa majirani walishika mkono, wametuhifadhi.
Tunajua maumivu bado ni makubwa sana kama ulivyosema, lakini tunajua hili lishatokea na tayari tumemkabidhi Mwenyezi Mungu. Kwa wewe unatamani maisha yako yaweje kwa sasa hivi?
Kwa kweli mimi ninachoomba maisha yangu angalau hata nipate sehemu. Sina kiwanja kingine, ni kiwanja kilikuwa ndio hicho hicho, sina nyumba nyingine. Kwa hiyo natamani nipate sehemu, nipate kiwanja na mimi nipate nyumba ya kwangu, hata nipate sehemu na nikajengewa na nyumba na mimi nikaanza maisha ya kwangu. Natamani na vitu vya ndani ya nyumba vyote hakuna kitu, vyote viteketea, sina chochote kile, yani kama kwanza upya maisha, kwanza upya.
Neno lako ni lipi ambalo ungependa kuambia Watanzania ambao pengine inawezekana wapo ambao ndo wanalisikia kwa mara ya kwanza hili tukio lililokukuta?
Naomba wanishike mkono mwenye chochote, ninapokea. Hata akisema mtu akisema ana sehemu ya kiwanja nitapokea, akisema ana shilingi 1000 na yenyewe naipokea, yani chochote. Maana kama nilivyo hapa sina makazi maalum, niko kwa Msamaria mwema ametuhifadhi. Kwa hiyo mwenye chochote, mwenye msaada wote ule nitapokea.
Ndio. Kwa mtu ambaye angependa kukupata, labda namba yako ya simu unaweza kuwatajia hapa?
Namba yangu ya simu ni 075 76 61 668.
Majina?
Jina linakuja Justa Jonas Mtembele.
Ndio.
Nawashukuru sana wananchi wamejatupa, wametushika mkono na mpaka sasa hivi niko kwa wananchi, niko kwa majirani wema, wametushika mkono mpaka sasa hivi, ndio ni maana niko mpaka sasa hivi, niko mpaka sasa hivi. Sijalala nje. Nimeshukuru wananchi na wana majirani wema wametushika mkono, wamenihifadhi. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Na ni kitu gani ambacho ungependa kuambia watu wengine ambao wanakutwa na changamoto kama hizi, lakini wanaona labda pengine wamefikia mwisho wa maisha yao?
Kwa kweli changamoto ni kitu ambacho kinakuja ghafla, ambacho ulikuwa ukijui, ambacho ulikuwa ukitazamii. Kama mimi nilivyokuja ndani sikujua kabisa maisha yangu yote kama inaweza katokea hivi kwamba mimi ningeweza kuzika wanangu. Mimi maisha yangu yote nidhani kama hata kawaida una mzazi unategemea kwamba mtoto ndo akuzike, lakini mzazi kumzika mtoto ni kitu ambacho kinakuja, lakini ilikuwa ni changamoto kwa kweli. Na mimi kana hivi wote niwapoteza wawili kwa wakati mmoja, kwa kweli ni jambo ambalo limekuja kwa ghafla likanishtua, ni kidonda ambacho cha moyo, lakini kujipa imani sasa kama jambo limetokea hamna jinsi. Limekuwa sasa kwa mimi na mimi muda huo Mungu mwenyewe kwa nini alinisaa? Sasa ni mapenzi ya Mungu. Sasa sijui kwa nini nibaki kwa staili gani na mimi nashinda kuelewa. Lakini changamoto kubwa kwa kweli, kikubwa ni kujipa imani.
Kwa kama mzazi tayari na wewe na kweli uweze ukasema mwanangu ataishia hapa. Na wewe unatamani mtoto wako asome aendelee na afike chuo kikuu afike wapi, na wewe baadaye ule matunda ya mtoto. Kwa mzazi kama mzazi. Kwa hiyo na mimi nilidhani nitawasomesha wataendelea, Mungu atanijalia na mimi nitaanza kula matunda ya wanangu. Lakini sasa ndio ikawa imeishia hapo njiani, lakini hamna jinsi. Nikawa nimewapoteza wote kwa wakati mmoja. Ni kidonda kwa kweli ambacho nimebaki nacho ndani ya moyo.
Mama, tukupe pole, lakini tuendelee kuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukupa nguvu na uvumilivu wa kuyahimili hayo yote yaliyotokea.
Na mimi nashukuru sana kwa kuja. Naomba Watanzania wanishike mkono mwenye chochote, mimi napokea tu. Naomba wanishike mkono nami nipate mahali pa kuanzia.
Anaamini kupitia kwetu sisi wa Tanzania tunaweza kuwa sehemu ya kubadilisha maisha yake, japo hatuwezi kuwarudisha watoto wake, lakini nina imani tunaweza kurejesha sehemu ya tabasamu lake hata kwa kumjengea makazi mapya. Tuzidi kuwaomba kwa atakayeguswa na anayeweza kumsaidia kupitia namba inayopita hapo chini, na tutaendelea kuwapa mrejesho. Tunazidi kumpa pole kwa changamoto kubwa iliyomkuta yeye na familia yake kwa ujumla. Mungu azidi kumpa nguvu na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu, na azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Mimi ni Regina Baltazari.